Sababu unauza sabuni. Hapana, utauza kwa sababu umeizungumza na kuisemea, umeizungumza faida zake, na mtu akaona sawa, hii inafaa nitumie. Kumbuka, wakati wa kuzungumza faida ya kitu unachokiuza ndio wakati wa kuifanya ina value hiyo product yako au bidhaa yako. Yaani napoizungumza Femicare kwamba inasaidia kuondoa uchafu ukeni, inasaidia kuondoa harufu mbaya ukeni, inasaidia kuondoa bakteria wabaya ukeni. Hivi vitu ninavyovizungumza moja, mbili, A, B, C, hivi vitu vinafanya yule mteja wako au mgonjwa wako aone kwamba hichi kitu ni cha bei ghali, kwa sababu umezungumza faida ya kwanza ikiwa inatoa uchafu ukeni, ukazungumza faida ya pili ikiwa inaondoa bakteria wabaya, yani faida zinavyozidi kwenda tayari yule mtu anaona hichi kitu sio cha bei rahisi. Lo, ni wewe tu na wasiwasi wako kwamba nikimwambia shilingi 65,000 atakataa. Hapana, ni kwa sababu hujazungumza faida. Unapozungumza faida tayari yeye mwenyewe anaipandisha bei. Yaani faida ya kwanza anaweza akasema hii mpaka sasa hivi hii ni shilingi 10,000. Ukazungumza faida ya pili anasema hii ni shilingi 40,000. Faida ya tatu anasema hii ni shilingi 60,000. Kwa hiyo wewe unapokuja kusema ni shilingi 45,000 tayari anaona kama vile umefanyaje? Umempunguzia. Sijui kama kuna kitu tunakielewa hapa. Yes, unapozungumza faida ya kitu unachomuuzia mteja wako ni rahisi yeye kukipandisha value, kitu ambacho kinafanya wakati unapoenda kuzungumza bei yake ni rahisi yeye kuona kwamba ni bei ya kawaida na anaweza kufanyaje